Naenda mama. Kama unaweka wewe. Ramadhani Ngoda, habari yako bwana?
Fresh kabisa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Harakati.
Njema kabisa.
Mbona kama unaonekana una furaha mpaka jino la 32 naliona. Nini kwa?
Yeah, sisi furaha yetu mara nyingi maisha yetu ni mpira. Kwa hiyo unapoona mpira unarudi kwenye rhythm yake huwa siku zote unafurahi. Tunatoka kwenye international break kwa hapa kwetu kwa maana ya kupisha michuano ya, I mean, kwa maana ya kupisha qualifications za CHAN, lakini ligi inarudi tena muda mfupi ujao. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima utuone tuna furaha muda wote, kwa sababu tunaishi mpira, tunatangaza mpira, tunacheza mpira, tunaangalia mpira. Burudani yetu ni mpira. Kwa hiyo mpira unapokuwepo siku zote we are always happy.
Dakika 90 mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya Arta Solar. Unautazamaje huu mchezo?
Yeah, ni mchezo mzuri sana. Ni mchezo ambao ulikuwa na kila sifa ya mchezo wa kirafiki. Ni mchezo ambao nafikiri kila kocha amepata kile ambacho alikuwa anakitegemea kwenye mechi ya kirafiki kama hii. Ni mechi ya kimataifa ya kirafiki of course. Na kocha wa Arta Solar, kocha wa Simba wote walikuwa katika lengo moja la kuangalia jinsi gani ambavyo wachezaji wao wako tayari na mashindano, wako tayari kiushindani, wako tayari kukutana na challenges ambazo wanaweza kukutana nazo katika michezo ya ligi, lakini pia katika michezo ya kimataifa. Kwa hiyo wote kwa pamoja wamenufaika na mchezo huu. Kwa sababu lengo la mchezo wa kirafiki siku zote huwa ushindi ni kitu ambacho sio priority. Yaani priority ya kwanza kwenye mechi ya kirafiki, licha ya kwamba unatafuta winning mentality, lakini bado pia una nafasi kubwa ya kuangalia wachezaji wako kile kitu ambacho wanaweza kukupa. Na ndio maana most of the times huwa hakuna limitation ya substitutions. Unaweza kaingiza wachezaji wote wale, kwa sababu lengo ni kuangalia wachezaji uwezo wao na kitu ambacho wanaweza wakadeliver kwako kwenye mechi za kiushindani. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri sana, dakika 90 ambazo zilikuwa zina kila kitu, zilikuwa zina pace, zilikuwa zina toughness, zilikuwa zina chances creating, lakini bado pia tumeona burudani kubwa sana katikati ya uwanja kwa timu zote mbili. Hata Solar wameonyesha watu kwamba wao ni challengers wazuri, ni timu ambayo ina watu wazuri. Lakini mimi ukiniambia nizungumze mechi hii kwa upande wa Arta Solar, nitamzungumza mlinda mlango wao. Of course amefanya saves ambazo zimefanya kweli watu juu wote waseme kwamba bwana yule jamaa ni mlinda mlango, na pengine unaweza kuona kalamu za watu zikaanza kuandika tofauti kuhusu yeye, hata kama ziko nje ya ukweli, lakini huwa siku zote Tanzania ni nchi ya mpira, na mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kimpira kumuona Tanzania huwa sio jambo la ajabu, na sio yeye wa kwanza. Kama endapo atapata nafasi ya kucheza Tanzania, hata kwa mchezaji wa kwanza, kwa sababu tumeona wachezaji wengi sana kwenye mechi kama hizi za kirafiki au mechi za kimashindano imekuja kubadilisha baadaye na kuja kuwafanya wapate nafasi za kucheza kwenye ardhi ya Tanzania. Tumeona watu kama kina Augustine Okra, au watu kama kina Okwa ambao walikuja hapa kucheza dhidi ya Yanga, lakini mwisho wa siku akaja kupata nafasi ya kucheza. Watu akina Isa Ndala walikuja hapa akiwa na Plateau United dhidi ya Simba, mwisho wa siku akapata nafasi ya kucheza Azam FC. Kwa hiyo Tanzania huwa ni sehemu ambayo wasema ni grabbers wa vipaji ambavyo vinaonekana kwenye maeneo mengi, na kwa ligi yetu jinsi ilivyo pana thamani hivi sasa, ushangai kuona talents zinakuja kucheza katika mashindano ya ndani pamoja na kimataifa, lakini wakiwakilisha timu ya Tanzania.
Performance aliyoonyesha Djigui Dejan Mzungu unaizungumziaje kwa dakika alizoingia?
Ya, mimi bado binafsi nitakuwa unfair kumhukumu kwa kipindi hiki ambacho anacheza. Yaani kuna wachezaji ambao kama una kumbukumbu nzuri, kuna wachezaji ambao walifeli msimu mzima. Yaani kuna watu ambao walitoka Uganda wakiwa ni top scorers wakafeli msimu mzima. Kuna watu ambao walitoka Burundi, Rwanda wakija hapo wakiwa ni best players lakini wakafeli kwa msimu mzima. Kwa hiyo kuja kumuona Dejan katika mechi chache hizi ambazo anacheza na kutafuta kuingia kwenye kikosi, kwa sababu aina yake ya uchezaji ni aina fulani ambayo inahitaji wachezaji wenzake wamzoee, inamhitaji yeye mwenyewe pia kujiconvert kuingia kwenye system ya kocha, kwa sababu ukiangalia alikuwa na pre-season ndogo au hakuwa na pre-season kabisa. Watu wengi walianza kumuona kwenye mechi ya kwanza ya Ngao kwa dakika chache ambazo amecheza, akaja akafunga mechi dhidi ya Kagera, lakini playing style yake kama timu haitahitaji kuadapt kuendana naye, basi yeye atahitaji kuadapt mazingira ya timu ili kuendana na kitu ambacho timu inahitaji, kwa sababu huwa timu ina falsafa, yani ina playing style yake, ina culture yake ya kucheza, lakini mchezaji pia mwenyewe ana aina yake ya kucheza. Kwa hiyo kuna hivi vitu viwili ambavyo ni lazima virandane, yani kama mchezaji hataifuata timu mfumo wake, basi timu kama inahakikisha inacheza around huyo mchezaji, basi ijaribu kutengeneza mazingira ya kumfavor kulingana na playing style yake. Kwa hiyo mimi binafsi bado namuona ni mchezaji mzuri, kwa sababu mimi striker simpimi kwa magoli kwenye kipindi kama hiki. Mimi striker nampima kwa mikimbio na namna yake ambapo anaweza kujiposition kwenye eneo la hatari, na ni kitu ambacho he always does anapokuwa kwenye nani, kwa sababu wanasema siku zote kwenye game of football mchezaji ambaye ni hatari ni yule ambaye hana mpira. Namna gani ambavyo anamfanya ama anatengeneza mikimbio yake kumuonesha kwamba mchezaji alikuwa na mpira, wapi peleke mpira, na anafanya kitu kama hicho. Kwa hiyo inatosha kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana kitu mguuni mwake, ana kitu kwenye mwili wake, lakini it's a matter of time anaweza akaja akadeliver baadaye kama mambo yatamwendea vizuri.
Bado tukisalia hapo hapo kwa Mzungu, tumeweza kuona kwamba amekosa magoli mengi zaidi ya magoli mawili. Je, kwamba unahisi kwamba kwa kweli Mzungu bado hajawapa kile kitu ambacho wananchi walikuwa wanakihitaji, kwa sababu wanasimba wengi walikuwa wakiimba mlete Mzungu, mlete Mzungu, wakiwa wanaamini kwamba Mzungu atafanya kitu kubwa zaidi, anaweza akashinda. Wewe unahisi kwamba kweli mpaka sasa wachezaji wa Simba wanatakiwa wawe na imani na Mzungu mpaka leo?
Sio wachezaji tu, yani wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki na wote ambao ni watu ambao wanaitakia mazuri Simba wanatakiwa kuwa na imani naye, kwa sababu ni mtu ambaye hawajakurupuka kumsajili. Naamini wamefanya research kuona kwamba ni mtu ambaye anaweza akatoa nini kwenye timu na akafanya hivyo. Lakini kitu ambacho natakiwa kufahamu ni kwamba unapoingia, haijalishi ni mchezaji mkubwa kiasi gani, unapoingia kwenye timu mpya na changamoto mpya, kuna kitu kinaitwa game pressure, yani pressure ya mazingira mapya. Yani mazingira mapya siku zote yanakupa pressure kwa sababu umebeba expectations za watu. Kwa hiyo ili kutaka kulipa kile kitu ambacho unaamini mashabiki wanategemea kutoka kwako, ndio hiyo pressure inapoingia. Anakumbana na kitu kama hicho, na nafikiri itamchukua muda kuweza kuiondoa hiyo pressure na kuamini kwamba nipo kwenye timu sahihi na timu imepata mtu sahihi wa kutoa kile kitu ambacho wanaamini anacho. Kwa hiyo binafsi ni pressure tu ambayo ndio inamkabili kwa sasa, na anaweza akaadapt na akaondokana na hiyo pressure akadeliver kile kitu ambacho wanasimba wanataraji kutoka kwake.
Tumalize na hili hapa, mechi tatu, mbili ugenini, moja nyumbani, wameshinda moja, wamefungwa mechi mbili. Unaitazama wapi Simba kwenye michuano mikubwa ya kimataifa kama CAF Champions League?
Again, mechi za kirafiki kwangu mimi binafsi ukiniuliza priority sio ushindi. Yani na nafikiri kwa kocha yote ukimuuliza priority ya mechi za kirafiki sio ushindi. Yani huwezi ukaenda kwenye mechi ya kirafiki ukasema kwamba una aim ushindi. Vinginevyo kocha asingefanya subs za kuingiza vijana wa under 20, vijana wa team B ambao wamekuja baadaye kuja kumalizia mchezo. Nafikiri unaona zaidi ya asilimia 40 ya timu ya Simba ile ambayo ni first 11 haipo, ipo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Huwezi kuzungumzia key players wa Simba ukaacha kumzungumzia Aishi, ukaacha kumzungumzia Mohamed Hussein, ukaacha kumzungumzia Shomari Kapombe, Mzamiru na wengine ambao kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo binafsi bado narudi pale pale kwenye faida ambayo kocha Zoran atakuwa ameipata ya kuwaona wachezaji ambao huwa sio regular starters kwenye kikosi chake cha kwanza, na amewaona kitu gani ambacho wanaweza wakamuofa. Ameona wachezaji wengi tu ambao wamekuwa hawapati nafasi. Amemuona kijana ambao wamemtoa Gwambina katikati ya msimu uliopita, na baada ya msimu uliopita hakuwa na nafasi kubwa sana ya kucheza, lakini mwisho wa siku amekuja kuonesha kwamba ana kitu ambacho anaweza akafanya. Jameson Mwanuke namzungumzia, lakini pia amejaribu kuwaona watu kama Nasoro Kapama ambaye tangu asajiliwe watu walikuwa wanajiuliza yeye anaweza kweli akafiti, anaweza kweli akaingia kwenye mfumo wa Simba, lakini ameonyesha kitu tofauti. Kwa hiyo hii ndio chance ambayo Mwalimu Zoran alikuwa anaitafuta, ndio chance ambayo benchi la ufundi lilikuwa nataka kuona, na limeona hivyo katika mechi ambazo wamecheza Sudan. Kama ingekuwa lengo ni ushindi, pengine hata mechi ya pili na Al Hilal wasingecheza. Simba haiwezi kucheza mechi serious ikawa na wachezaji 14 kwenye kikosi. Yaani wachezaji 11 wanaanza na watatu nje, tena magolikipa wawili. Haiwezekani. Kwa hiyo nafikiri wamejaribu kuangalia kwamba out of all challenges na wachezaji wengi ambao hawapo, lakini wanaweza wakacheza mechi za kirafiki na wakaona kile kitu ambacho wachezaji ambao hawakupata regular chances za kuanza kwenye mechi za kimashindano nini ambacho wanaweza wakafanya kwenye kikosi, na kumpa mwalimu wide chance ya kuchagua nani ambaye anaweza akampa nini kwenye timu yake.
Shukrani sana.
Pamoja.